Improve them more than ourselves.
Na uvunaji wa mchanga umekuwa tegemeo kwa jamii nyingi hapa nchini, huku vijana wakijitosa kwenye shughuli hiyo. Hata hivyo, kaunti ya Makueni ilipiga marufuku uuzaji wa mchanga zaidi ya miaka 10 iliyopita ili kulinda mazingira, na sasa manufaa yake yanaendelea kuonekana. Steven Nzioka na taarifa hii.
Hili ni bwawa la kwa Kitungo viungani mwa mji wa Wote. Ujenzi wa mabwawa ya mchanga ukionekana kama suluhu bunifu ya kupata maji pamoja na kusaidia katika ukulima.
The river used to dry up, but now maji iko kwa wingi. Tumepanda boga. Kama mimi ni mkaaji wa hii area, shamba langu ndo hii, mnaona venye iko na vyakula, viazi, na maji iko kwa wingi. Na sasa wenye wana kama mimi kama mama, wale wa mama wengine wenye walikuwa wanakujia maji hapa wanachimba kisima, inakuwa very deep. Sasa mtu anakuja anapata maji, maji inapita, maji iko kwa wingi.
Kulikuwa na shida but saizi hatuna shida. Tuko na mboga fresh, managu, sukuma, spinach, nyanya.
Utunzaji wa mchanga ukitajwa kama njia ya kuongeza fursa ya kupata maji, huku serikali ya kaunti ya Makueni ikipania kutumia maji kutoka kwa bwawa hili na kusambazia wakazi wa mji wa Wote.
Tume create employment. Na kama wale wanakaa hapa karibu wenyeji, hata kuna wenye wamekuja tukawakodisha shamba kiasi hapa wanapanda kama sisi, tunakuwa na mboga mingi, market iko ready juu sasa tuko karibu na town ya Wote.
Water will go to an elevated tank to serve Makueni Referral Hospital and the markets, the cloth market and the retail market of Makueni.
Hayo yakijiri, balozi wa Uswidi Kenya Caroline Fisin amezuru kaunti hii na kuahidi kusaidia kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Makueni has a huge challenge with water, and I think this is a challenge that has been taken seriously. And for the future of the county, it's very important that that work can continue. And we hope to be able to, in some way, support this.
We have also requested, just like other counties are doing, particularly the Lake region, as a big cooperation with them, we have interested the ambassador in the South Economic Bloc.
Mara nyingi biashara ya mchanga husababisha maji kukauka kwenye mito na kufanya maeneo kusalia jangwa. Kilichoko mkononi mwangu ni mchicha, ni mboga ambayo imetokana na utunzaji wa baadhi ya mito. Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.